Nikukaribishe, niko Shining Star Heavenly Embassy. Leo tuna darasa na darasa la leo linasema ishara nne za mtu mwenye maadui wengi. Ukisoma kitabu cha Yeremia 12:6, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 39, ukisoma Luka 12 mstari ule wa 49 mpaka 53, kuna vitu vingi utaanza kuvielewa. Sasa twende moja kwa moja kwenye darasa la leo. Darasa la leo na somo la leo linasema ishara nne za mtu mwenye maadui wengi. Kwanza kabisa, kila mahali unasemwa vibaya. Wanafiki unaona ni wengi kuliko watu wanaokuwasia mema. Lakini cha pili, anafanya vitu vikubwa vinavyowakera wengi. Unapoona unafanya vitu vikubwa, jua moja kwa moja na maadui watakuwa wengi. Kadiri unavyopanda ndivyo kadiri maadui wanaongezeka. Kadiri unavyoongeza ukaribu na Mungu ndivyo kadiri maadui wanaongezeka. Tatu, amezama sana kiroho. Unasoma neno sana, unaomba sana. Haya ni mambo pia yanafanya roho zianze kukujua, kwa sababu unapokuwa unaomba usifikiri haufanyi kitu rohoni. Roho zinakuangalia wewe, uziangalie kimacho. Ndio maana wengi tunajiuliza maswali, inakuwaje? Mbona hiki kimetokea? Roho zenyewe zipo zinazunguka usiku na mchana. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu, roho zinakuangalia. Kwa hiyo zinaweza kuanza vita na wewe, na roho zipo kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo pia unaweza kushangaa wanaanzisha vita juu yako. Nne, unashangaa unaonewa sana kazini, kanisani, kwenye huduma, kwenye biashara, kila mahali, hata nyumbani, hata kwenye ndoa. Kuonewa kunaongezeka, lakini ukijiuliza umefanya nini kibaya, hakuna. Umewafanyia nini? Hakuna. Ni mambo yapo yanaendelea kwenye maisha yako. Ukigundua hivi usiogope. Kikubwa zaidi, tengeneza urafiki na Mungu hata watu wakikukataa. Watu kuna kipindi watatukataa, lakini safari ya maisha yetu ya hapa duniani kuna kipindi tutaondoka, na hata waliotukataa na wao wataondoka. Lakini pia kila mwanadamu amekuja mwenyewe na ataondoka mwenyewe. Kwa hiyo kuna vitu visikuumize wewe. Cha msingi kabisa, zidi kutenda haki, simamia kweli na ishi maisha yako ya furaha. Nawapenda. Thank you for watching.